Tumeona leo mkutano imekuwa mzuri kwa sababu one, hakukuwa goons. Number two, polisi hawakutokea. Kwa hivyo wale watu ambao wamekuwa wakiharibu mikutano ya opposition ni watu wawili, wanasiasa ambao ni wa UDA ambao huwa wanalipa goons, na pili wale ambao ni polisi. Na tulisema jana, polisi kabla urushe tear gas, kabla urushe risasi, angalia payslip yako. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Karanja Wambui Wamariamu, mtoto ya single mother. Na mimi ni MCA wa Naivasha East. Leo tumekuwa na siku mzuri sana kuanzia Mai Mahiu, Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, JB Maina, wote chama ya DAP na watu wengine wengi sana. Leo wamekuwa na msafara mzuri sana baada ya kuanza pale Mai Mahiu, na ambapo usiku tulikuwa tumewekewa maroli na hayo maroli ilikuwa imefunga barabara kiasi cha kwamba kulikuwa na artificial jam, lakini naye Mungu ni nani, mambo ikaja na tukaweza kufika mpaka hapa Nakuru. Kuna mambo kadhaa ambayo imeanza kuongelewa. Namba ya kwanza, hawa viongozi wetu wa kitaifa wa Wantam Movement wamesema ya kwamba number one, yale mashamba yananyakuliwa kutoka State House kwenda huko kwote, lazima hayo mashamba yote yatarudishwa, aidha ni yale ya reli yatarudishwa, kwa sababu hatuwezi kubali mashamba hayo yananyakuliwa na watu na walifukuza watu kwa hiyo reli. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza ambalo limejitokeza. Pili, kuna wamekashifu sana hii Kenya yetu hii kushirikiana na warlords ambao tumepata ya kwamba warlord anakuja hapa anapewa passport. Kama warlord anaweza pewa passport, na sisi Kenya hii yetu tunasema ya kwamba hii Kenya ni ya amani, tutawezaje kuwa na amani na kuna warlord? Kwa hivyo tuna haya mambo ambayo yamejadiliwa. Na pili, tukasema Rigathi Gachagua ameongea kuhusu zile pesa za Nakuru zilipotea za World Bank, na akasema ya kwamba kutokana hilo tu linawezesha na linahakikisha ya kwamba kama governor hawezi hakikisha kwamba pesa zinakuja na ni za bure za World Bank. Hiyo ndivyo amesema, na hiyo ndio ujumbe ambayo imetokea hapa, na ninashukuru watu wa Nakuru. Ukiangalia wale watu wametokea, mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona mkutano kubwa kama yule nimeona na hapa Nakuru, na kwa sababu huo mkutano umesema wazi wazi ya kwamba hakuna jambo lingine, gari limeondoka station na ni one term. Kule kwetu Mai Mahiu na Naivasha tumesema ya kwamba hapa pahali ambapo kuna T, kuna TSS, na hiyo TSS ndio huwa inatumika kuhakikisha ya kwamba mabarabara ya huko inajengwa. Sisi nimesema ya kwamba Mai Mahiu tutahakikisha ya kwamba kutakuwa na cess ya mchanga, na hiyo cess ya mchanga ile malori yote inalipisha 800, shilingi 100 itakuwa inabaki Naivasha na Mai Mahiu, nayo ile inalipa 1200, 200 itakuwa inabaki Mai Mahiu na itakuwa inabaki Naivasha, na itaunda fund. Hiyo fund itahakikisha ya kwamba wale watu wanachimbua mchanga wakigonjeka watakuwa wanatumia hizo pesa, kwa sababu haiwezi kuwa wao kazi yao ni kuchimba mchanga, kaunti inachukua pesa, lakini wao wakigonjeka wanaachiliwa. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba kutakuwa na cess, na hiyo cess itatengeneza hiyo fund ya health na education, ili watu wa mchanga wote, wale watu ambao ni wa mchanga, wahakikishe ya kwamba wakati watoto wao wanamaliza shule wanapewa bursary kutoka kwa hiyo fund, na wale ambao wako na magonjwa ama mtu yao amekufa, anahakikisha kwamba amekuwa hapo fund. Naivasha tukasema ya kwamba haya mashamba ya maua huwa yanatumia maji ya ziwa na hawajawekewa mita. Hao wengine sisi tunawekewa mita, wao hawana mita. Kwa hivyo tukasema ya kwamba wale wako kwa mashamba ya maua nao watakuwa wanalipa pesa za kuhakikisha wale wafanyakazi wao pia wana health fund, kwa sababu watu wanafanya kazi hapo halafu wanakufa kutokana na madawa ambao wanatumia kwa hizo greenhouses. Kwa hivyo hiyo ndio tumesema, na tukasema nao hao watahakikisha kwamba wana education fund na watakuwa na hiyo health fund, ili watu wetu kazi yao si kufanyishwa kazi ya punda. Na kwa hivyo hiyo mambo yote ndio tumejadili, na tukasema pia tumeona leo mkutano imekuwa mzuri kwa sababu one, hakukuwa goons. Number two, polisi hawakutokea.
Kwa hivyo wale watu ambao wamekuwa wakiharibu mikutano ya opposition ni watu wawili, wanasiasa ambao ni wa UDA ambao huwa wanalipa goons, na pili wale ambao ni polisi. Na tulisema jana, polisi, kabla urushe tear gas, kabla urushe risasi, angalia payslip yako. Wewe unakatwa pesa ambazo ni za house levy, lakini unaishi kwa carton na kwa debe. Wewe polisi unalipa pesa ambazo ni za fund ya house na una nyumba. Unaona? Na unalipa pesa za health insurance, lakini hospitali hauendi. Ukigonjeka ni hivyo. Kwa hivyo tumesema polisi, angalia payslip yako. Hii movement ni ya kuokoa kila mtu ambaye ana payslip, kila mtu ambaye yuko na tabu. Kwa hivyo tumesema hii bottom up ilikataa kuwa bottom up, ikakuwa bottom bottom. Na ndiposa tumesema ya kwamba sisi kazi yetu ni kusukuma, na tukasema Kasongo ni one term. Na Matiang'i akaja akasema yeye ameanza kwake, amefuga kwake. Rigathi amefuga kwake, na Nakuru ni part ya Mount Kenya. Naye Kalonzo amefuga kwake. Naye Eugene Wamalwa amefuga kwake wakiwa na Natembeya. Kwa hivyo Kenya imeanza. Sifuna naye na vijana waude nao wasukume yao. Kwa hivyo Kasongo, utaiba nini? Na tayari wewe sasa uko one term. Na hivyo ndivyo tumesema, na safari imeanza. Wewe ukielekea Singapore, tumesema Singapore ni mbali, Sugoi ni karibu. Kwa hivyo kabla hujafikisha Singapore, tunakufikisha Sugoi na one term.